Napoleta neno la Mungu, nitaongelea kidogo juu ya vita vya kiroho, nikimaanisha unaposema ufalme wa giza unamaanisha nini? Unamaanisha ufalme wa giza ni shetani na utawala wake, si ni sawa? Sasa shetani na utawala wake wao ni roho, na Mungu na utawala wake wao ni roho. Ndio maana ulimwengu wao unaitwa ulimwengu wa nini? Wa roho. Ni ulimwengu kama unavyoona ulimwengu wa damu na nyama, lakini nadhani wa Mungu ni mkubwa zaidi kuliko huu wa damu na nyama, lakini unaitwa ni ulimwengu wa roho. Maana yake zinaishi roho zisizo na miili ya kibinadamu ya damu na nyama. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 na ule mstari wa 3, nasema ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Na Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 inasema kushindana kwetu, kumbe yako mashindano. Kushindana kwetu, kumbe yako mashindano, mapigano. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, unaona anakataa kabisa, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa, sio katika ulimwengu wa damu na nyama. Angalia sasa, falme zote hizi mbili, ama za Mungu ama za shetani, zenyewe zinataka utawala kwa mwanadamu, zipate nafasi kwa mwanadamu. Ushawishi wao, sera zao zote, wanataka kukamata ufahamu wa nani? Wa mwanadamu. Haleluya, haleluya. Sasa ulimwengu wa roho wa shetani huwa lengo lake unatafuta kuharibu, huwa unasababisha mambo mabaya yatokee kwa watu. Ulimwengu wa shetani utautambuaje? Kazi yao kubwa ni kuharibu, na huwa unatafuta ama husababisha yatokee mambo mabaya kwa watu. Lakini ufalme wa Mungu kija, wenyewe hulinda, hujidhihirisha kwa kuleta mambo mema kwa watu. Ni sawa? Yesu anasemaje? Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Hayo ni mambo mabaya au mema kwa watu? Shetani haji isipokuwa kuiba, kuchinja na kuharibu. Analeta mambo mazuri au mabaya? Ufalme wa shetani unapojidhihirisha mahali, kazi yake kubwa kuleta uharibifu kwa watu, husababisha mambo mabaya kwa watu. Kwa hiyo unashindana na ulimwengu wa nini? Wa roho. Tunashindana katika ulimwengu wa nini, ndugu zangu? Roho. Ndio maana kanisa linapopewa mamlaka sawasawa na kitabu cha Efeso, linapewa mamlaka, lengo lake ni ili kushinda ufalme wa roho za kishetani na maajenti wake. Hata maajenti tunaosema hao wachawi, huyu mganga, huyu sijui ni nani, mtu wa kafara, wote wanafanya kazi wakiwa wanaongozwa na roho ya adui ndani yao. Ni kuhani wake, mwakilishi wake kufanya yale maharibifu, anaongozwa na ile roho waliokubaliana nayo. Na Mungu anapoanza kufanya kazi kupitia mwanadamu, anamwachilia roho wake mtakatifu ndani ya watu wake, ndani ya kanisa, ndani ya watakatifu, ndani ya watumishi. Lengo Roho Mtakatifu amiliki na kuwapigania wale watu katika ulimwengu wa roho, zile roho ziondoke, wale watu waweze kufunguliwa, wale watu wawe salama. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Tunaelewana? Ndio. Sasa ukisoma kitabu cha Samueli wa pili, hizi roho nimesema husababisha kuleta uharibifu, husababisha mambo mabaya yatokee kwa watu. Samueli wa pili sura 24. Haleluya. Unakuta kisa cha Daudi mfalme anakoseshwa. Anafanyaje? Anakoseshwa moyo wake na adui, akidhani Mungu alikuwa anamuongoza juu ya kuhesabu watu. Kumbe Mungu hakumuongoza. Alipokoseshwa, angalia, ilimgharimu. Nikakwambia shetani kazi yake husababisha kuleta uharibifu kwa watu.
Mstari wa 10, 24 mstari wa 10 kwa kufupisha asema, ndipo moyo wa Daudi ukamchoma baada ya kuhesabu wale hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya, lakini sasa e Bwana, nakusihi uiondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi mwonaji wake Daudi, akasema, nenda uonane na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu, katika hayo uchague moja nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza, akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala si nisianguke kwa mkono wa mwanadamu. Bila kujijua akajikuta ameshachagua mojawapo, nisianguke kwenye mikono ya wanadamu. Angalia mstari wa 15. Basi Bwana akaleta Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. 70,000. Lakini aliyesababisha mpaka aje aingie kwenye ghadhabu hii ni nani? Shetani. Shetani aliusukuma moyo wa Daudi akahesabu watu wakati Mungu hakumruhusu. Jambo hilo likawa chukizo mbele za nani? Mbele za Mungu. Mungu akamwambia, sasa kwa kuwa umefanya ujinga, hunisikilizi, unafanya unavyotaka, kuna mambo matatu nimeweka mbele yako. Njaa itakuja mbele yako miaka mingapi? Miaka 7. Alafu vita miaka 3, huku ukifuatiliwa na maadui. Kama unafuatiliwa na maadui, maana yake wanakuwa na nguvu dhidi yako, maana yake si wanakuua. Wanauawa miaka 3. Au siku 3 ya tauni. Tauni ni kitu kibaya kama Ebola. Mungu atusaidie. Siku moja mwaka juzi, wakati ambapo walikuwa vimetaharuki hata viwanja vya ndege, wakataa kuleta na mipaka, siku Mungu akaniambia, omba roho hii isiingie Tanzania, irudie huko. Na nikaomba. Kwa kuwa Mungu amenishirikisha mimi, sikujali watu wangapi nao wameambiwa omba, mimi nikaomba kwa uaminifu, haijaingia Ebola Tanzania. Mungu akikwambia jambo, haijalishi watu wangapi wako upande wako au wangapi hawako upande wako. Kwa hiyo watu hawa wakaletewa tauni, wakafa watu wengi sana. Jaribu kufikiri, shetani husababisha vitu vibaya kuwatokea watu. Aliyesababisha mpaka ghadhabu ya Mungu ije ni nani? Ni shetani. Sasa wajaribu kufikiri leo watu wangapi wa kwenu ambao saa nyingine wamekufa na hujui sababu yake ni nini. Mungu atusaidie. Shetani ni ulimwengu wa roho. Kazi yake kubwa anatafuta nafasi, akiipata mahali pale panakuwa madhabahu yake. Unanielewa? Kama hawa ambao walikosea, hata kama Mungu aliruhusu kwa sababu kuwaadhibu, lakini adui anapopata nafasi akaua mtu kwenye familia, elewa, kutoka hapo isiposhughulikiwa hiyo roho inakuwa pale ndio makao yake. Kila wakati itachukua mtu kumuua. Umeelewa kitu nasema? Ndio maana unakuta familia nyingi watu wamekufa, na kila baada ya mwaka moja wanakufa wengine, kila baada ya muda fulani tukio linatokea, mtu anakufa wa karibu. Kwa nini? Unakuta kuna roho hii ilipata nafasi. Kumbuka hii ni roho. Roho ya shetani inaona. Roho ya shetani ina ufahamu. Ufahamu wake ni kutafuta kuvuruga. Ndio maana shetani akiingia kwa ugonjwa wa kansa, ni roho ile ile ambayo ingeweza kuvuruga watu kugombana. Roho ile ile inaweza kaingia ndani ya mtu ikasababisha ugonjwa, ikajigeuza kuwa ugonjwa, ikatafuna mtu. Sasa imtafune mtu, Mungu aingilie kati. Kimtafuna mtu akafa, inakuwa ni madhabahu yake. Kama unavyoona kuna madhabahu mahali hapa, kuna madhabahu pia ya shetani. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni miliki halali ama ya Mungu ama ya shetani. Wangapi wananielewa kitu nasema? Madhabahu, neno madhabahu ni miliki halali ilipo roho ama ya Mungu ama ya nani? Ya shetani. Utaijuaje? Utendaji wake ndio utajua hii ni ya Mungu ama ni ya shetani. Mungu atusaidie. Haleluya.
Ukiona familia wana uchawi, hao watu wana sifa ya uchawi, elewa kuna mtu alipataga nafasi akaleta ile roho. Kwa hiyo kutoka hapo madhabahu hiyo ni endelevu. Huwezi kwenda kuikemea tu kwa jina la Yesu toka, watakumaliza mpaka kwa uongozi wa nani? Wa Mungu aliyesimika madhabahu mahali, ndipo kwa uongozi wa Mungu kwa ajili ya mtu fulani anayeweza kuja kwenye ile madhabahu ya Mungu akaomba, akamlilia Mungu ili Mungu aridhie kwenda kuondoa ile roho kwenye ile madhabahu. Unanielewa kitu nasema? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Inaandika, inasema hivi: hizi ndizo amri na hukumu mtakazozitunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako umiliki. Nikakwambia madhabahu yeyote ni umiliki ama wa adui ama wa Mungu. Sasa angalia, ili umiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Angalia mstari wa pili, vunjeni kabisa mahali pale walipokuwa wakitumikia miungu yao. Hizi ni roho za adui. Sasa wanaamriwa na Israeli, mvunjeni kabisa mahali mtakapoingia ile nchi ambayo nawapa kwa ujumla wake, ndani yake kuna roho za aina mbalimbali ambazo zilikuwa zinajifunua na zinaabudiwa, zikitenda kazi, zikijifunua. Si ni sawa au si sawa? Sasa nawaambia vunjeni kabisa mkifika hiyo nchi alipokuwa wakitumikia nini? Wakitumikia ni utumishi, wakitumikia miungu yao, mataifa mtakayomiliki juu ya milima mirefu. Angalia miungu hii ilikuwa inaabudiwa kwenye milima mirefu na juu ya vilima na katika nchi ya kila mti wenye majani mabichi zilijieneza kweli. Alafu anasema nanyi zivunjeni nini? Madhabahu zao. Hebu sema vunjeni madhabahu zao, zibomweni nguzo zao na maashera yao, yateketezeni kwa nini? Kwa moto. Na sanamu zao za kuchonga na za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali mahali hapo. Angalia mahali zilipokuwa zinajengwa zile, ilikuwa na ishara kama nguzo fulani zimewekwa kwa ajili ya kuabudu. Wao wanaziona kibinadamu ni nguzo zimewekwa, ni madhabahu za miungu. Kila madhabahu ilikuwa ina roho. Namkumbuka Gideon. Gideon Mungu alipomtokea mwishoni akuja kumwambia hivi, nenda bomoa zile madhabahu. Jamaa akaogopa kuzibomoa mchana, akaenda kubomoa saa ngapi? Usiku. Alafu wale watu wakachachamaa, wakamwambia baba yake Gideon, wewe tumefanya upelelezi tukajua mtoto wako ndio amebomoa zile madhabahu. Nenda mwambie kabla hatujaja kumuua, mwambie arudishe. Baba yake akamwambia, jamani, nyinyi mtamtetea Baali, mtamtetea huyu Mungu? Kama yeye ndio Mungu ana nguvu na kijana wangu ndio amezivunja, si amshughulikie? Haleluya. Mungu anapotaka kutawala mahali lazima apishwe. Ili Mungu apishwe lazima wewe utambue una madhabahu gani, ndipo Mungu unapokwenda kumlilia ndipo madhabahu yake iinuke, ama Mungu ainuke kwenda kuharibu ile madhabahu. Kila madhabahu ina roho. Sikiliza nikwambie kitakusaidia. Uko tayari? Yesu anafundisha mfano rahisi tu katika kitabu cha nadhani Luka sura ya 9. Akawaita wale thenashara, si ndio? Wale mitume. Alipowaita akawapa mamlaka juu ya pepo wote na kuponya wagonjwa. Akawatuma watangaze ufalme wa Mungu. Si ni sawa eh? Alipowapa uwezo na mamlaka, maana yake akawapa uwezo wa mamlaka juu ya kitu kinachoitwa juu ya, maana yake hicho kinachokuwa juu ya kilikuwa juu, wao walikuwa chini. Si ni sawa? Kwa hiyo wanapewa ili wawe juu ya hivyo vitu, juu ya hizo roho. Ina maana kabla hawajapewa roho zile zilikuwa juu ya hao mitume. Hata kama ni watu wa Mungu, ni sawa? Hata kama wanamwabudu Mungu, lakini inawezekana mauti kawa juu yako, magonjwa yakawa juu yako, utakemea na kufanya kila kitu hayatoki. Kwa nini? Kwa sababu yako juu ya. Yesu alipokuja akawapa wanafunzi wake mitume, akawapasisha sasa wakawa mitume, sio wanafunzi tena. Akawapa mitume mamlaka juu ya pepo wote, sio wawili, wote, na magonjwa yote. Unanielewa? Hiki ni kiwango. Unaweza kusema Sumbe eleza vizuri. Ngoja nikwambie, ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana.
Nikakwambia roho hizi za shetani huwa zinaona. Wewe hujaonaga wakati mwingine napoomba hapa roho zinajifunua, nasema wewe unatutesa wewe. Zinanijua, zinakujua, zinaelewa mpaka kizazi chako, zina macho, zina ufahamu. Kazi yao wao wako kinyume na kazi za Mungu. Ndio maana ya kulaaniwa. Wao hawamuungi Mungu mkono, wao kazi yao ni kinyume. Biblia inasema usizini, watakupa roho ya kuzini. Lengo wanapingana na nani? Usiibe, watakupa roho ya kuiba. Usisingizie, wao wataleta roho ya kusingizia. Na ikimiliki mtu mpaka anahitaji madhabahu ndio itoke. Mara kadhaa nimeongea hapa watu walioletwa wenye kansa. Nakumbuka mama aliyeshuhudia Jumapili ile hapa. Anasema yeye alikuwa kienda anatokwa na damu, tumbo lake limemsumbua. Nakumbuka yule mama wa Kilimanjaro. Ana attend, anahudhuria kanisa la kiroho. Kanisa la kiroho. Sasa usije kaniambia wao wana dhambi. Futa haya maneno. Ni watakatifu. Nataka nikuonyeshe kitu fulani kitakusaidia ufahamu wako. Sema amina. Nataka nikuonyeshe kitu fulani kitakusaidia ufahamu wako. Maana watu wanapofunguliwa wewe hujaelewa maana ya kiroho. Tunashindana na ulimwengu wa nini? Wa roho. Hatushindani kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kumbuka hiyo. Na hizi roho kazi yake zinataka kumiliki. Zilimiliki Israeli. Gideon anaambiwa nenda bomoa, maana unapobomoa yale madhabahu yao, maana yake unafanya ibada. Ibada ni kufanya roho ipi uipe kipaumbele, ipi uitaki. Ndio maana ibada. Ibada inaweza kufanywa na wachawi. Ibada inaweza kufanywa na watakatifu. Ibada inaweza kufanywa kwa miungu. Zote zinaitwa nini? Ibada. Kwa hiyo ibada ya watakatifu, Mungu anaposhuka, maana yake tunapofanya ibada, saa ya ibada ndio Mungu anaangalia roho ipi iwe hapa na ipi ambayo haitakiwi iwe hapa. Nani amekuja na roho ipi naye mtesa? Kifungo kipi? Sasa yule mama mnamkumbuka. Ili ujue adui alivyo mbaya, yule mama anashuhudia, anasema hivi, wakati mimi nikiwa hapa naanza kuhudumu kwa ajili ya kuombea watu, alisemaje? Mimi nilimfuata, si ndio? Nilimfuata nikamshika, nikamleta mbele, nikamweleza maneno machache, nikaanza kumwombea, akadondoka. Anasema tumbo lake, binti aliyekuwa naye anaona, ndio anakuja kumwambia tumbo lako lilikuwa linafanyaje? Linarukaruka, linacheza. Ni kama linaonyesha mvutano fulani. Na anasema tumbo lake limemsumbua muda mrefu. Akienda uani anaharisha nini? Damu. Na mume wake ni daktari. Lakini angalia, asema kutoka hapo Mungu akamponya. Akaja akadhihirishwa kwenye ulimwengu wa roho kwamba ilikuwa ni kansa, ikang'olewa mpaka na mizizi yake, maono aliyoona. Maanake Mungu alimponya kansa. Sikiliza, unakuwaje na uwezo Sumbe wa kuondoa kansa? Sio Sumbe, ni Mungu ndani ya Sumbe. Haleluya. Inakuwaje? Sikiliza. Yesu aliwaita wale thenashara. Aliwaita wale thenashara. Yesu aliaminiwa na watu wengi, lakini aliwaita wale thenashara. Akawapa uwezo na mamlaka juu ya magonjwa yaliyokuwa juu, mateso yaliyokuwa juu yakashushwa chini. Kwa hiyo unapopewa mamlaka na Mungu, kinachotokea nini? Katika ulimwengu wa roho unapita magonjwa yale, unapita roho zile, falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Hayo unapasishwa kama Mungu anavyotaka, si kama watakatifu wanavyotaka. Kama Mungu anavyotaka kwa ajili ama watu wawili, watatu au watano wanapewa kwa ajili ya maelfu ya watu wengine. Mnanielewa? Mitume walipewa kanisa la Israeli wakati huo Yesu alipofufuka akaondoka, amewapa wale mamlaka. Angalia, watu walikuwa wanaokoka kwa siku moja watu 3,000, watu 4,000, na ni watakatifu, lakini nakuta wachache ndio walipewa mamlaka ya kumdhibiti adui. Watu wengine wanaenjoy kutokana na mamlaka yale, wanakuwa salama kwa sababu watu wengine wamepewa mamlaka. Sema amina kama unanielewa. Na kwa sababu hiyo nisikilize, unapopewa mamlaka unakuwa kama Paulo anavyoandika, anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nilikuwa katika roho mimi sijui, nilikuwa katika mwili mimi sijui, nikapelekwa mpaka mbingu ya ngapi?
Mbingu ya saba. Anaposema nikapelekwa mpaka mbingu ya saba, anaeleza hali ya kuinuliwa kiroho. Unanielewa? Anasema nikaenda kukuta lugha zinazozungumzwa zisizoweka kutamkika. Si anasema hivyo? Anaposema lugha zisizoweza kutamkika, maana yake amepelekwa kwenye ulimwengu wa roho wa juu sana, level ya juu, ambao sasa unaweza ukaongea na kansa na kansa ikakuelewa na ikaondoka. Ukaiambia ondoka na ikaondoka. Ukawaambia ukimwi kuanzia sasa ondoka. Unausemesha ukimwi, maana ni roho, ikaelewa na ikaondoka. Sema amina kama unanielewa. Unaweza ukakutana na watu waliofungwa na madhabahu mbaya, madhabahu ya laana, madhabahu ya ukahaba, madhabahu ya mauti. Ukakutana nayo ukaisemesha. Unafikiri wewe unawasemesha hao watu, kumbe unawasemesha ile madhabahu iliyo ndani ya wale watu. Ukaiambia wewe madhabahu, wewe uliofunga watu hao, roho ya mauti, roho ya laana, roho ya kisukari, ondoka kwa watu hao. Unaona ikatii. Kwa nini? Wewe uko level ya juu katika ulimwengu wa roho. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana unamkumbuka mtu anaitwa Paulo. Anasema nalikuwa katika roho, anasema hata sielewi hivi nilikuwa kwenye roho au kwenye mwili. Nimeenda kwenye lugha ambazo hazisemekani, yani huwezi kuzikumbuka hata zinaongea nini. Lakini sikiliza, alikotoka huko mwanaume alikuwa anaeleza jinsi ya kupewa mamlaka. Anachukua tu enganchifu, alafu anakuta wagonjwa waliotaka kufa, alafu anamwekea tu enganchifu, jamaa anaendelea, mtu anapona, mtu anafunguka. Sema amina kama unanielewa. Wewe unashangaa, wengine wanaomba mpaka wanakesha, haponi mtu. Ha? Swala sio utakatifu, wote ni watakatifu. Unapewa vitendea kazi kwa ajili ya watu wengine kuwa salama. Sema amina kama unanielewa. Sikiliza nikwambie, Tanzania ya sasa hivi, Tanzania tuko zaidi ya milioni 55. Si ni sawa? Watu milioni 55. Sikiliza, sio wote ni wanajeshi, sio wote ni makomando, lakini kuna kitu kinaitwa jeshi. Wao wameteuliwa baadhi kati ya Watanzania wengi ili wawe walinzi wazuri. Huko wamejifunza, wana silaha za ajabu ambao ukiona hata wewe huwezi kujua kwamba ni silaha. Si ni sawa? Wana kitu kinaitwa binocular, hayo ambayo yanaona mbali. Halafu wamefundishwa mandege yanapita. Siku moja yamepita mandege hapa, unasikia mlio huu, lenyewe liko Mwanza. Lakini ni watoto wetu, ni ndugu zetu, wadogo zetu. Wamechukuliwa kwenye nchi yetu, wakaaminiwa na taifa, halafu wakapewa kwa ajili ya kulinda nchi yetu. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Watumishi wachache wanapopewa neema hiyo, sio kila mtu anakuwa na neema namna hiyo. Wanapopewa neema hiyo ni kwa ajili ya Watanzania wengi, ni kwa ajili ya kanisa. Kama vile jeshi limepewa neema hiyo, halafu wanajua vyombo vingi vya vita na mbinu za vita. Wakati sisi tunalala usingizi na kwenda kwenye biashara yetu, ukikutana na afande moja tu saa ya vita, unaona amepeperusha bendera nyekundu, na wakati Tanzania haina bendera nyekundu. Ukiona anaambia hapa, maana yake nasema FFU. Maana ukisikia FFU wote tunaondoka. Wao wanasema leo sijui kumetokea nongo gani. Nini? Angalia jeshi. Wajamaa ni watoto wetu, wadogo zetu, lakini saa hiyo wako kazini. Haijalishi ni pastor, haijalishi ni nani, wakikukuta kwenye ile area na kuambia hivi, dakika moja wanaweza kukutengua, ukakuta unatambaa hapo. Sema amina kama unanielewa. Hao ni kikosi kazi. Kazi yao nini? Fanya fujo uone. Sio fanya fujo ushtakiwe. Wako juu ya sheria kwa namna fulani. Fanya fujo uone. Fanya fujo uone. Sema amina. Lakini nchi ni ya katiba na sheria. Si ni sawa? Tunaenda kwa sheria. Lakini wao kwenye fujo wanaambia nani ameanzisha? Fanya uone. Ghafla wamekuja wamevaa na kuambia, hutajua kama ni mdogo wako, kama wa ukoo wako. Na ukifa hapo bwana, wanasema huyu walifanya fujo. Ukifa hapo walifanya fujo. Uwe ni mchungaji, uwe ni padri, uwe mtakatifu, walifanya fujo. Hawashtakiwi. Fanya fujo ni madhabahu ingine. Hii inatuliza hali ya kibinadamu. Hatutaki fujo hapa.
Sema amina. Na kwenye ulimwengu wa roho akina Sumbe wamepewa FFU ya mbinguni. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Kabla alijatokea Bwana anatupasha habari, anasema kuna fujo mahali, kuna roho ya wachawi imeinuka mahali, tunainuka, naambia ni wapi? Sema amina kama unanielewa. Unasema kaka mwanadamu kakoje? Wenye kansa walipona hawajapona. Alafu adui anamzuia miaka miwili. Mungu akamfundisha akaondoka akaja madhabahuni. Miaka miwili, alafu anachukua ile sadaka anaenda kwa madhabahu ambayo hata ielewi vita hivyo vilianzia wapi. Anaipeleka. Utaua wale watumishi. Mimi nataka nikwambie, utaua wale watumishi. Ukiponywa mahali, ukapeleka sadaka kwenye dini yako kujipendekeza, utaua ile madhabahu. Alafu na wewe hutabaki salama. Na Mungu ni yule yule. Sema amina kama unaelewa. Na kwa sababu Mungu aliona huyu haelewi. Unaona vile siku ya dini yake imefanya, imefurahi. Lakini akabaki na Mungu. Mungu akamwambia we, ujinga huo mimi sitaki. Miaka miwili ndio anakuja. Sikiri watu wangapi wanaokuja wana madhabahu za dini zao. Wakitendewa wanaenda kwenye dini zao. Watu wangapi? Watu wangapi wanakuja hapa wamechelewa, kumbe wametoka kwenye dini zao. Wametoka kwenye madhabahu zao. Ukiendelea kuwepo hapo utamalizwa na madhabahu hii. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu hakiuki sheria yake. Haleluya. Mwanaume akapelekwa mpaka mbingu ya tatu. Akasikia roho zisizoweza kuzielewa. Lakini alikuwa anapandishwa daraja. Magonjwa yakashushwa chini, mauti zikashushwa chini. Alafu anapewa oda na Mungu. Unakutana naye, anaambia natazama, anaukoma. Anaambia kutoka hapa takasika. Wakatakasika. Yesu anakutana na wakoma 10. Alafu anamwangalia wakoma 10. Wakoma enzi za Yesu ilikuwa ukoma hauna dawa. Ukoma ni viungo vinapooza. Viungo vinapopoza havifanyi kazi. Damu haizunguki kwenye mzunguko wake maana vimepoza. Vinaanza kukatika na kutoa usaha. Huo ndio ukoma. Ulikuwa hauna dawa enzi zile. Wakoma 10 wamesimama pembeni wanakutana na Yesu. Asema, Bwana mkubwa, tunaomba uturehemu. Yeye alichowaambia ni oda, ni mamlaka. Na wengine walipojaribu wanafunzi wake walifeli. Yeye anakutana anawapa oda, anaambia mna ukoma nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, ili makuhani wajue yuko kuhani aliye mkuu anaitwa Yesu. Haleluya. Biblia inasema wakati wanaenda wakafanyaje? Wakatakasika. Ni jambo la ajabu sana. Yeye hajawaambia kuanzia sasa mpone. Yeye anaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Maana yake wenye ulimwengu wa roho nimetoa order. Roho hiyo inaondoka. Nendeni mkajionyeshe. Njiani anamcheki mwenzake sasa, ala. Anasema mbona wewe na wewe mbona ala. Wakashangaa, akarudi mmoja. Yesu anauliza kenda wako wapi? Hawakuponywa kenda? Yeye hajaomba uponyaji, yeye aliambia nendeni mkajionyeshe. Lakini ilikuwa ni amri. Hayo ndio mamlaka ambayo kanisa linapewa, na si kila mtu anapewa ikifika saa ya vita. Ndio maana Mungu ili ufaidi anakuunganisha na madhabahu. Unapounganishwa na madhabahu unakuwa salama. Kwa nini uunganishwe na madhabahu kama naona cha kwako? Watu wengi hawajafikiri, wanafundishwa kitoto kitoto tu. Kama wewe una cha kwako, kwani hujaunganishwa na madhabahu? Kwani usijiunganishe mwenyewe? Kwa sababu wewe ni mtakatifu. Unaweza ukawa na vipawa, una karama na huduma nzuri tu, lakini huna mamlaka uliopewa. Mamlaka hupewi kwa sababu unasoma maandiko. Mamlaka unapewa saa ambayo Mungu imependeza, anakushukia kuja kukuvika nishani kama rais anavyovikaga wakuu wa majeshi nishani. Kuna siku yao maalum. Na wale wanajua sasa akitoka hapo yeye ni general manager au brigadier general, na watu wote wanaelewa kwa nini kuna mkuu wao ameshuka akaja kuwavika nishani na kusema kutoka sasa Wewe cheo chako kimebadilika. Na watu hata kama walikuwa wanalala nao na furahi nao na kunywa nao, saa hiyo wanakupigia saluti. Kwa nini? Umeinuliwa. Sasa kama wanadamu wanafanya hivi, je, Yesu Kristo aliye hai? Sema amina kama unanielewa. Ndio maana ukisoma Yeremia 42, Yeremia 42, kuna kitu unajifunza? Kuna kitu unaelewa? Ndio, Yeremia 42. Watu hawajajua. Kifungo chochote ulichonacho ni madhabahu ya adui, na kinahitaji madhabahu iliyoinuliwa zaidi, ndipo kifungo hicho kiondoke. Sikiliza, kuna watu walikuja hapa wanafunguliwa juu ya mizimu. Alafu mizimu ni hatari, maana ni madhabahu zilizokubaliana. Sasa wewe huwezi kwenda kuamuru tu kama hujapasishwa. Ukijaribu utakuwa kama wana wasekewa, watakurarua. Wanaweza wasikurarua ufe kibinadamu, ukafa uchumi wako, ukafa ndoa yako, ukafa familia yako, kama sehemu ya kukuonyesha action kwamba wamegusa mahali sio, kocha na sisi tukuonyeshe. Lakini kama wametawazwa, wakikuona huyu anajua huyu ni komando, huyu tuondoke, tuondoke, huyu ni komando, asituone tuondoke. Na leo ndio itakuwa kwako, na leo ndio itakuwa kwako. Haleluya, watu wa Yesu. Jaribu kufikiri, kuna watu walipata ufahamu huo wakaelewa. Kitabu cha Yeremia sura ya 42, tukisoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu au tukisoma mpaka wa sita, Biblia inaandika hivyo: ndipo maakida wote wa majeshi na Yohana mwana wa Korea na Yezania mwana wa Hoshaya na watu wote tangu wadogo hata wakubwa wakakaribia, wakamwambia Yeremia nabii, twakusihi maombi yetu yakubaliwe mbele yako, ukatuombee kwa Bwana Mungu wako. Yaani watu hawa wote waliosalia, maana tumesalia wachache katika watu wengi kama macho yako yaonavyo. Wewe angalia leo familia ngapi wameisha na wamebaki watu wachache. Kuna madhabahu ya kuzimu ilipata nafasi ya kuua mtu mmoja baada ya mwingine, na ikipata nafasi inaua. Shetani kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Wengine wamefanya madhabahu ya umaskini, wengine wamefanya madhabahu ya faraka. Unaoa mke huyu, baada ya muda unaharibikiwa, anaondoka, anasema basi unajitia moyo. Baada ya muda unaoa mwingine au unaolewa na mwingine, baada ya muda ndoa inaharibika. Ni madhabahu, ina roho, ina roho inaendesha, inaharibu. Sasa watu nao walibaki nini? Wachache. Lakini pamoja na hayo, angalia, wanamwambia Yeremia maneno haya, mstari wa 3, ili kwamba Mungu wako atuonyeshe njia ambayo yatupasa tuendee na jambo lipasalo tulitende. Sasa mstari ule unaendelea wa 4, Yeremia anasema sawa, na mimi nitaenda kumuuliza Mungu sawa sawa na maneno yenu. Si ni sawa eh? Alafu akamwahidi Yeremia, anamwambia mstari wa 6, lakini likiwa jema au likiwa baya, sisi tutatii sauti ya Bwana Mungu wetu ambaye tumekutuma kwake, ipate kuwa faida yetu tutakapoitii sauti ya Bwana Mungu wetu. Umeona eh? Leo ni watu wangapi ambao wanaona familia zao zinateketea na wakatambua kuna madhabahu mahali ambayo yenye nguvu kwa ajili ya kuwakomboa. Watu wengi hawajui, wanaendelea kuteketea tu. Wanafikiri roho ina huruma. Roho haina huruma. Shetani amehukumiwa, anajua wakati wake ni mfupi. Watu wanateseka, hawajawahi kuona bwana. Kuna watu wanateseka, kuna watu wana shida, kuna watu wana mapigo mabaya. Ndio maana Gideon aliambiwa nenda bomoa hizo madhabahu. Mungu hachanganyani na apokeagi utukufu na roho zingine. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ndipo apatikane mtu ambaye anakuja kuamua hatima. Ndio maana wale wanafunzi hawaitwi tena wanafunzi, wakapasishwa wakawa ni mitume, ama wakaitwa nani? Thenashara. Alafu wakapandishwa, wakapewa daraja la tofauti sana. Daraja la tofauti sana linaloamua hatima ya watu. Mahali penye mauti, wao ndio kwa uongozi wa Mungu wanasema mauti koma kuanzia leo, na ile roho ya mauti inaondoka. Nakumbuka yule kijana aliyoletwa hapa, alikuwa anaona mauti, watu wengi wanafikia tafia kanisani. Ni mauti kabisa. Ina uhalali kwa sababu mmoja wapo wa wazazi wake walikwenda kwa waganga, na sasa wakaacha ile ibada. Zile roho zinasema mlifanikiwa kwa ajili yetu. Shetani kazi yake ni kuimba, kuchinja na kuharibu. Anasema leo tachukua wale watoto mliokuwa mnaweka zamani.
Lakini watu wakakataa. Wakasema hata kama tulimwabudu shetani, ndugu zetu siko hapa, mtoto huyu yeye hana hatia, hata kama ana sababu ya kupelekwa, tunampeleka kwa kuhani, tunampeleka kwenye madhabahu. Walipomleta, sikiliza, mimi niliongea na ile roho na kuiambia kuna mauti hapa, maana roho inasikia. Baada ya muda roho hiyo ikamwachia na yu salama mpaka na kesho. Unaweza ukatamka kama Sumbe anavyotamka, na tena kwa sauti yako ikawa na nguvu zaidi kuliko ya Sumbe, lakini kama una mamlaka uliyopasishwa, huwezi kuwa mkuu wa majeshi wakati wewe sio, hujafikia hata ukoplo. Si ni sawa? Kama hujafikia hata umeja, hujafikia hata ukoplo, alafu nataka kutamka kumwigiza Sumbe, wapi? Mungu anachofanya anakuambia, mwanangu, rahisi tu, wewe jiunganisha na madhabahu. Nimekupa mamlaka, jiunganisha na madhabahu ili uwe salama. Nikuonyeshe kitu kingine kidogo. Wafilipi sura ya 4 kitakusaidia, maana naongelea juu ya mamlaka. Roho huwa zinasikia rafiki. Kwa nini wachawi wanahangaika na kanisa hili na watu wa Mungu usiku na mchana, na kuzimu inahangaika usiku na mchana? Mungu anapokuunganisha na madhabahu ni zaidi ya Kiswahili ninachoongea. Wafilipi sura ya 4. Tuanzie na ule mstari wa 15, lakini lengo tutakwenda kwa 19. Paulo anawaandikia Wafilipi anasema, ninyi wenyewe mnajua enyi Wafilipi ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kufanyaje na kupokea, ila ninyi peke yenu. Paulo anawaandikia hili kanisa, kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Sasa twende. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali natamani mazao yazidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Yaani utoaji wao kwa kumpa Paulo ni kwa faida yao. Unaenda sawa eh? Angalia mstari wa 18. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi. Wanampelekea huyu mtu ambaye ana vitu vyote na kuzidi. Sasa kwa nini wanampa vitu vyote ambaye ana vitu vya kuzidi? Tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo nani? Mungu. Sikiliza. Na Mungu wangu atawajezeni kila mnachokihitaji kwa kadri utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo nani? Yesu. Kwenye kutaja na Mungu wangu, kwani asisema na Mungu wetu? Huyu ni kuhani. Huyu aliyepewa mamlaka alienda mpaka mbingu ya ngapi? Mbali na kupigana vita, ndani yake amewekewa mafuta. Watu wanapomjali yeye ndipo wanapokea kile kilichowekwa ndani yake. Hiyo ni siri, na watu wengi makanisa hawajui. Huyu mtu anasema hivi, mimi nayo vitu vingi na kujaa tele, lakini mmegundua kitu mnapofanya si kwa sababu mimi nataka, ila ninyi mmegundua kwa faida yenu. Mmenielewa? Sema amina kama unanielewa. Sikiliza bwana, ukigusa sehemu ya pesa watu, na mimi sifundishagi hivi vitu, mimi nakuonyesha. Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Isaka. Isaka ana watoto wake, anaitwa mmojawapo nani? Esau, na mwingine anaitwa nani? Yakobo. Sawa, watoto wa mzee Ibrahim anaitwa nani? Isaka. Isaka anazeeka, anafika mahali uzee mzito, hata macho hawezi kuona. Watu walikuwa wanaishi miaka mingi, si sawa? Sasa maungo yake mpaka yamechoka, lakini Mungu amemlinda. Sasa Isaka anajua kabisa Mungu alichomwekea mojawapo ni baraka. Ndio maana Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa nani? Wa Isaka, na Mungu wa Yakobo. Kwa nini akaja kuitwa Yakobo? Sikilize. Isaka inafika mahali amezeeka, anataka kufa. Anaona anaweza kafa na ule mbaraka. Maana mbaraka wa Mungu unaletwagwa rohoni. Na mbaraka wa Mungu hauji kwa sababu wewe ni Mkristo. Unakuja kwa sababu nani aliyepewa ili uje uunganishwe nayo, wewe uwe unayapata yale mafuta. Haleluya. Haleluya. Isaka Mungu alimbariki. Hata ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 27-28, ambapo alitaka kushuka Misri, Mungu aambia usishuke Misri, kaa katika nchi nitakubariki. Si ndio? Mwaka huu akalima akapata kuliko Wafilisti, mpaka wakaanza kumuonea wivu, wakamuonea husuda, si ndio? Ni sawa sawa. Akapanuka.
Maana yake anapompanuka Mungu alimbariki. Kitu cha kwanza alibarikiwa rohoni. Kama Yusufu alibarikiwa rohoni. Ndio maana kila kitu alichokuwa anashika Yusufu kule kwa Potifa kilikuwa kinafanikisha. Ndipo Potifa akasema hivi, mtu huyu kila akishika kinafanikiwa. Akagundua, akasema, akamwachia. Si kwamba viwe vya kwake, anamwachia kwa faida ya nani? Ya Potifa. Alafu Biblia inasema kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu anapofanya agano na mtumishi inategemea alimuitia nini. Ndipo kama ndani yake ana package ya baraka, uungu wa Mungu unakwenda kukaa wenye baraka. Ni mafuta maalum kwa baraka, yanakaa pale kwenye roho. Baraka ya Mungu inakaa rohoni, kwa sababu pia Mungu ni roho. Unanielewa? Inapokaa hapo sasa, mzee Isaka anaona anaenda kufa. Sasa akifa bila kuacha huu baraka, basi watoto wake watabaki maskini. Kilichofanya akamwambia mtoto wake Esau, Esau, chukua podo lako na uta wako, nenda kawinde. Maana ilikuwa ni muwindaji, si ni sawa? Nenda kawinde, alafu sio tu kuwinda, njoo tengeneza chakula. Hivi vitu huku vinahitaji moyo wangu ufurahi. Hivi vitu havihitaji tu Mungu akubariki. Vinahitaji moyo wangu fanyaje? Kwa faida yako. Ungeweza kusema sasa huyu mzee siku zote yeye ndio tajiri, ana kondoo, ana mifugo, ana nini? Si ni sawa? Kwani alikuwa ni maskini, si ni tajiri? Ndio maana mama yake Yakobo alipojua akamkata mwanambuzi. Haikuwa shida, maana utajiri ulikuwepo. Lakini kuna kitu kinatolewa zaidi ya utajiri. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana unaweza kawa na utajiri na ukaisha, kwa sababu huna connection ya kitu fulani ambacho Paulo anawafundisha Wafilipi. Sikiliza Bwana nikwambie. Isaka anamwambia Esau, nenda mwanangu. Kumbe Yakobo naye anasikiliza. Lakini yeye alikuwa sababu yameandikwa tangu mama amechukua ujauzito, anaambiwa mataifa mawili yanashindana. Mdogo atakuwa mkubwa, mkubwa atakuwa. Sasa usije ukasema ni mbea, ilikuwa tu ni neema ya Mungu. Yakobo anasikiliza baba anamwagiza nini Esau leo asubuhi hii. Anambia nenda kawinde. Na ukimaliza kuwinda mnyama uliomuua, unajua ni mnyama gani ambaye ana nyama tamu. Alafu kishamleta, njoo tengeneza. Alafu nipe kile chakula nikipendacho roho yangu. Nikila nikajisikia nao, ili roho yangu ikubariki. Huo mbaraka ni kama umefungiwa rohoni. Inahitaji kitu ambacho kitamgusa yule mtumishi ndani yake ashangae. Anaposhangaa rohoni, unajikuta anatoa furaha ile ambayo hajawahi kuitoa. Ndipo na kile atakaposema Mungu akubariki kinakwenda. Lakini angalia, Yakobo anamsogelea baba yake, anapapasa mikono, anasema ni kama mikono ya Yakobo, lakini sauti kama Esau, sijui na nini. Mzee akapumbazwa pumbazwa, atoe nini? Toa huku. Akapewa akala, hawana haraka huku. Nafikiri ilikuwa Yakobo anasema Mungu mfunge Esau asifike saa hizi, maana hapa kutakuwa furugu tupu hapa. Wana vijana angeingia hapo ingekuwa nini? Ingekuwa furugu, ingekuwa vurumai. Lakini akala, alipomaliza alafu akambariki. Angalia mwenzake alipokuja, naye analeta baba kula, anasema si tayari. Nani huyu? Anasema mbaraka umeshachukuliwa na Yakobo. Angeweza kumhadaa tu, mwanangu leta nionje tu na wewe Mungu akubariki. Wangapi ameelewa? Mungu anapanda hivyo vitu. Nilifundisha hapo, naelewa. Nikamwambia nimepewa vitu vinne. Nikamwambia nikikutana na wewe utabarikiwa. Nimepewa baraka. Si ulisikia hiyo? La pili, nimepewa maongozi ya kiroho. Umeelewa? Na la mwisho huko nikakwambia nimepewa mamlaka dhidi ya shetani. Sasa usifikiri najiproud tu hapa. Ni Mungu ameweka. Sasa nakufunulia siri. Ndio maana siku ile nikakwambia hivi, ukikutana na mimi angalia wenye afya mbaya wanaokujaga na afya mbaya wanachanua. Angalia watu waliokujaga wamekataliwa leo wanastawi. Lakini kuna kitu hawajaelewa. Huwezi kufikia utajiri wako haraka kama hujaelewa kanuni niliyoisema ya Paulo. Na si wote wanapewa package hiyo na Mungu. Si wote. Sasa mimi nakuambia kwa sababu leo nasikia kukuambia. Paulo anafunua siri. Anasema si kwa sababu mimi sina, ninavyo vingi na tele, lakini kwa sababu mmegundua mnapata faida mnapofanya hivyo.
Walipogundua, ndio maana Isaka alipowaeleza, Yakobo alipogundua, alipopeleka mzee akala, akafurahi, akaachilia ule mbaraka. Sikiliza, Isaka saa hiyo hakai kama huyu ni mtoto wake. Maana kama mtoto wake angewarithisha mali, kondoo, watumwa na kila kitu walichokuwa nacho. Lakini anawarithisha kitu ambacho Mungu atamfuatilia, maana Mungu ndio aliweka. Ndio maana Mungu anaitwa Mungu wa Yakobo, sio wa Esau. Kwa nini anaitwa wa Yakobo na sio wa Esau? Kwa sababu baraka ya Isaka ilienda kwa Yakobo. Sema amina kama unanielewa. Na Yakobo kama hujui, baraka uliotoka ndani ulikwenda kwa Yusufu, kwenda kwa kina Yuda, ukwenda kwa kina Benjamin, ulikwenda straight kwa Yusufu. Ndio maana Yusufu akiwa kule, Biblia inasema hivi, hata kama yuko kwenye hali ngumu, kwa Potifa ameuzwa, kila anachokishika Yusufu kinafanikisha. Ana mbaraka, ana mbaraka wa baba yake aliyopokea baba yake kutoka kwa babu yake ambao ni baba yake Yakobo, Isaka. Ndio maana nikakwambia kirahisi tu, mimi na Mungu ananibariki kwa namna yake. Nilienda Kenya nikakuta kanisa lina miaka mingi kabla sijaokoka. Kabla mimi sijaokoka, huyo bwana ni pastor, lakini amepigwa na nguvu ya kichawi mpaka wachawi wamejenga karibu. Nilipofika Mungu ananiambia kuna madhabahu za adui. Nikamwambia sawa baba, maana hizo ni roho. Kiwakilishi yake iko wapi? Akanionyesha moja hapo, moja, mbili, wamejenga wame round ile kanisa. Asema haitoki. Na huyu bwana haelewi. Ukipewa mamlaka nitaona zaidi kuliko wewe. Ndio maana ya mamlaka. Kama mimi sioni zaidi ya wewe, basi wewe una nguvu kuliko mimi. Unaelewa kitu tumesema? Kama Mungu hazungumzi na mimi zaidi ya kwako, basi wewe una nguvu zaidi yangu, zaidi ya madhabahu. Bwana kanieleza ndio maana amedumaa, ndio maana afanye nini? Amebaki na neema yangu tu kama mtumishi wangu. Lakini kile kilichokuwa kimekusudiwa kimeibiwa kila kitu. Nikamwambia Mungu sasa nifanyeje? Akanielekeza kitu kafa. Akasema zungumza, fundisha kwanza neno. Ndio maana wakuta mimi nikisimama, mimi napewa neema ya kusema. Ingekuwa ni nabii ambaye yuko kwenye hii kanisa anasema sikiliza, sema Bwana, mimi nitakwambia sikiliza neno la Mungu linavyosema. Mimi nasema kwa neno. Sema amina. Mungu aliumba kila kitu kwa neno lake. Na kila neno nalotoka unakuta lina muhusika wake. Haleluya. Haleluya. Kwa mtu amedumaa mpaka kanisa naye kwa miaka mingi kabla Sumbe hajaokoka mwaka 97. Kamedumaa kako hapo. Lakini ni askofu mkuu. Matawi yake ndiyo yanastawi stawi, lakini yanarudi, yanastawi stawi yarudi. Kwa nini? We baba kama amepigwa we mtoto utastawi wapi? Haya ni mambo ya kiroho. Haleluya. Nikafundisha siku hiyo, na baadaye nilifundisha sana juu ya kusamea maadui. Na baadaye nikamweleza pastor na mke wake, naambia sasa kuna malango hapa nataka kuyashughulikia. Nilipomaliza kuomba, unajua unaweza kusema nimeomba paka majasho yametoka, wala ninaongea tu kawaida. Ni mamlaka. Unapewa, sio unajitafutia, unapewa. Ndio maana Mungu anakuunganisha na madhabahu. Na wengi wamedharau madhabahu wakaiona kama rafiki yao. Ndio maana nilipokwenda Kenya, nilipofanya haya maombi, alafu nikamtangazia mchungaji na mke wake na wazee wachache. Haijaisha wiki wale wachawi wakahama. Kwa njia ajabu wakahama, wakauza yale maeneo. Mmoja akamuzia askofu na mwingine akahama akatoroka, wakasema sisi hatutaki kukaa tena hapa, wakaondoka. Walipoondoka, nataka nikwambie watu wote waliokuwa wameondoka kanisani wakaanza kurudi. Baada ya muda kanisa ile likaanza kustawi, yule pastor akaanza kufanikiwa na kubarikiwa. Leo ukienda ni kanisa kubwa kama hili. Unashangaa. Unashangaa. Mahali popote unaponisikiliza na hapa kanisani pia. Kama hujampa Yesu maisha yako, nataka nikuunganisha na Yesu Kristo. Biblia inasema tumepewa neema ya upatanisho, kukupatanisha wewe na Kristo, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema maneno haya kutoka moyoni mwako. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Nimetambua mimi ni mali yako, ila adui alinitenganisha na wewe, kwa kuwa aliyeniumba ni wewe. Hivyo nakuja kwako Kristo. Umekufa msalabani kwa ajili yangu, hivyo naziungama dhambi zangu, naomba unisamehe.
Na kutoka siku ya leo namkataa shetani na kazi zake zote. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kutoka sasa mimi ni mali yako. Nioshe kwa damu ya Yesu Kristo roho yangu na nafsi yangu na maisha yangu yote, na yakabidhi kwako katika jina la Yesu. Amen. Mahali popote ukiwepo hapa na kukaribisha kwamba umeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Sasa we ni familia ya mahali hapa. Ama kama uko mbali na mahali hapa unanisikiliza kwa njia ya radio, kwa njia ya TV, ama kwa njia ya CD, ama kwa njia ya YouTube, nenda kanisa lolote lililo karibu na wewe linalohubiri juu ya wokovu, ukishuhudiwa kwamba Mungu yuko pamoja na wao. Nenda jikabidhi kwa watumishi wa Mungu, ama kwa mchungaji, ama watumishi wote waliopewa dhamana, nao waambie nimeokoka. Kutoka hapo wataanza kukulea na kukupa taratibu zinazotakiwa, na utakuwa mtu mwingine, na neema ya Mungu itakuwa juu yako pamoja na kanisa la Kristo mahali popote utakapolelewa. Nasema asante, Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen. Mpe Yesu makofi.